Kwanza, mipaka ya kaunti na kaunti jirani, hususan mpaka wetu na nitumie Northeastern bado, ni mpaka ambao unajulikana kikatiba. Hata zile trigonometrical points ambazo zinaonyesha ukifika hapa uko Garissa na ukifika hapa uko Tana River iko kimaandishi. Kuna jamii ambazo zinaishi ng'ambo hii ya mto na vile vile zinaishi ng'ambo ile ya mto, na hii iko kutoka Garissa mpaka ushuke Delta. Kwa mfano, nitatoa mfano halisi, a live example. Huyu bwana, huyu mzee Ruhu ambaye amenyoa, amekuwa kidogo uwanja, ni mzee, jamii yake inaishi ng'ambo hii ya mto na ng'ambo ile ya mto. Kwanza huyu ni mfano halisi, manake wao ndio wamefurushwa na Tarda. Ukienda Kinakomba kwa mfano, nakupa tena mfano wako, iko miji ya Kinakomba nitaitaja kwa mfano Duwayo, Bububu, Boji, wako ng'ambo hii na Kinakomba hao hao wako ng'ambo ile tena wengi sana.
Ah, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Mimi nataka unielezee kwa sababu kuna issue ya boundary na sisi tunasema hiyo si boundary.
Yes.
Sisi tuko na haja sana ya kujua hayo mashamba ambayo whether kwa wakati huu ama wakati ule inasemekana iko upande ule mwingine wa mto, ni mashamba ya jamii ambao wako na ukoo kutoka Tana River, si ndio?
Yes.
So tunataka kujua kama hizo mashamba ziko na wale au jamii ambao kama walikuwa wanakaa huko walifurushwa wakarudi upande huu, ama bado wako upande huo wa mto na wanaishi upande huo, wamenyang'anywa hao mashamba ama ni vipi?
Asante, asante bwana mwenyekiti. Hizi jamii ambazo zinaishi ng'ambo hii ya mto na ng'ambo ile ya mto zimekuwa pale toka jadi, na naposema jadi miaka mingi, hata pengine kabla sijazaliwa, na mpaka wa leo hizo jamii zinaishi hata ng'ambo ile, lakini kwa sababu ya dhana ambayo nitasema dhana potovu, ingawa wanaishi kule, lakini mara kwa mara huwa kuna mtafaruku. Unaona, mtafaruku ya kwamba nyinyi vukeni ng'ambo ile kwa sababu kwenu ni ng'ambo ile, ambavyo sivyo. Na hatujasema kwamba Garissa pengine kimaandishi au kisheria imekiuka mipaka. Lakini ile dhana ya kwamba hapa ng'ambo hii ni yetu, hiyo ndio shida. Wanaendelea kuishi kule, lakini huwa kuna mitafaruku mara kwa mara. Kwa hiyo kuna umuhimu wa jambo hili kutatuliwa. Hata kuna katika ile document tumeandika, kuna shule ambayo inajengwa ni ya ijara, lakini inajengwa Tana River. Sasa ili kupata registration, shule si lazima akafanya registration Nairobi. Kuangalia kwenye ramani, hii shule mnataka kuiandikisha, lakini hii ardhi ni ya Tana River. Kwa hiyo registration yake mwende wapi? Hola. Sasa mambo kama haya yanaleta hali ambayo si nzuri. Watu hawakatai ukifanya kitu cha maendeleo kitasaidia alio hapo na asiokuwa hapo, lakini sasa hali ya umiliki inaleta shida. Nadhani nime
Shule kama imejengwa hapa, wale wakaaji wa hapo pale unasema pande wote wawili wanaweza kusoma ama kuna community fulani wanakataziwa kusoma hiyo shule?
Asante Madam Commissioner.
Service haikubali.
Haibagui nani atasoma, kila mtoto anasoma, lakini hitilafu inakuja umiliki. Unajua hii fikra ya umiliki, lakini shule kwamba mtoto wa kule na wa huku atasoma, hiyo haina shida. Hata hapo hapo tunaposema kwa mfano Kalalani, unakuta kuna watoto ambao wanatoka upande ule wa Kitui na ni wadogo wanakuja kusomea hiyo Kalalani Primary School, lakini wale wanasema hapa ni kwetu. Sijui kama nimejieleza madam, lakini ile kwamba watoto wa huku na wa kule wanasoma, hiyo haina shida, wanasoma. Na katika hiyo ile memorandum tulileta, jambo hilo liliangaziwa pia Ya kwamba kuna hali ya inatatiza umiliki ikiwa huyu atatoka hapa aende akajenge himaya fulani maeneo ambayo si kwake. Hata hapa Bura East kulikuwa na mtafaruku. Serikali kuu walijenga afisi ya DO katika ardhi ya Tana River, na wakati hawa nao walivuka kule kwenda kujaribu kujenga afisi ya ward rep ng'ambo ile, ilileta shida. Wao walikuja wanataka kuvunja vunja mpaka ikaleta mzozano kidogo, lakini magavana wawili nadhani walikaa wakapata utatuzi. Lakini shida inakuja hapa pa umiliki, hapo tu.
Boundary. Tuelewane ya kwamba tuna mandate fulani, hatuwezi shughulikia mambo ya kubadilisha, lakini ningetaka kuelewa swali la kwanza, kama nimekuelewa vizuri, mnaelewa mahali boundary iko na hamna tatizo ya hiyo boundary pahali iko kulingana na katiba. Kweli unaelewa boundary iko wapi?
Yes.
Kwa upande wa tuseme kwa mfano Garissa town hapo, mnaelewa boundary iko wapi?
Wow. Yes. Mipaka yetu ni ya kinadharia, it's theoretical. Utatembea alafu useme hapa nimesha ingia nchi ya wenyewe hapa. Hakuna kitu cha kukuonyesha rasmi kwamba ni hapa, lakini mipaka wazee wanaijua, wazee wa kila jamii, na wao wanajua, wanaangalia vigezo, watasema unaona mti ule babu yake na babu yake.
Iko wapi kulingana na katiba?
Ndio tunaelewa
Mnaelewa na mna tatizo na ile mipaka vile ilivyo kulingana na katiba?
sisi hatuna tatizo na mipaka.
Sawa. Swali la pili,
Naam.
tuchukue mfano ulipea kwa huyu mzee ambaye ako na familia moja hapa, familia ni moja, ako na familia upande huu na familia pande ile ingine. Sasa ule upande mwingine tatizo ni gani? Na kulingana na nyinyi, hiyo ni mfano, suluhu itakuwa ni nini?
Asante bwana mwenyekiti. Tatizo la hali ya mto na linaloleta mtafaruku mtoni ni kwamba jamii zilizo karibu na mto zaidi ni wakulima. Sasa ile kwamba yuko pale karibu na mto, yeye mpaka wake anaanzia kule juu, anasema mimi nitalima kutoka pale kwa mfano mpaka hapa. Na hizi jamii ambazo ziko karibu na mto huwa wao wanashindwa kuelewa hasa kule juu ya kwamba mimi hapa nitaenda mpaka pahali fulani, lakini kwamba wana shida ya ile mipaka vile ilivyopangwa hawana. Suluhu ni moja. Suluhu ni taasisi za serikali, akiwemo kwa mfano bwana CC hapa, wawe na hali ya kuwatembelea wale watu mara kwa mara na kuwahamasisha kwamba ingawa mko hapa, lakini mkumbuke eneo lenu linaishia pale. Na ikiwa hilo litafanyika, hii mitafaruku itapungua. Na wakati wanaanzisha miradi, hasa miradi ya kudumu, wajaribu sana kuwahusisha zile jamii, wakubaliane kirasmi kwamba hapa msifanye hili kwa sababu mkifanya hili hapa mmepita, na hili jambo mnalifanya litadumu milele. Nadhani ikifanyika hali hiyo kutakuwa na suluhu. Bwana Mwenyekiti.
Bwana Kamero, sasa unaona huko Kisumu, unaona MP ni Mhindi, MP ingine huko Migori ni Msomali, na bado wanaishi bila kelele.
Naam. Naam.
Kwa ajili ukiwa Kenya unaweza kuishi kila mahali. Sasa iko matatizo gani kama mnaishi pamoja upande yote mbili? Iko shida?
Asante bwana. Tujasema kwamba tuna shida ya vile tunavyoishi, lakini tatizo kuja wakati ile dhana ya kumwambia mwenzako hapa ondoka. Unajua hii kusema mtu unaweza kuishi mahali popote Kenya hii ni jambo ambalo liko, it is theoretical, la kinadharia. Nitakupa mfano madamu. Saa hii wewe nenda Kiambu, ufe Kiambu. Siombi ukafe. Ufe, ukifa si unahitaji kaburi? Ili wewe uweze kuzikwa Kiambu, utaambiwa hapa huwezi zikwa kwa sababu kila ardhi ina mwenyewe. Natoa mfano tu. Kusema kwamba tuna shida na maana umetoa mfano wa mbunge wa Kisumu Shakeel Shabbir ambaye ni Mhindi. Hatuna shida na kiongozi ambaye anatoka jamii hii Wala jamii, kwa sababu kuna wakati huyu bwana hapa alikuwa mbunge wangu na akafanya kazi miaka 5 akatuhudumia kwa kadri ya uwezo wake, hatukuwa na shida. Daktari Nuhu pale amewahi kuwa mbunge wa Bura na akafanya wakati wake. Kwa hiyo ile uongozi wa kwamba leo ni huyu kesho ni yule, hatuna shida naye, kwa sababu unajua uongozi kama hivyo ulivyotaja ni one man one vote. Ukishinda hata na kura mbili, wewe ndiye baba. Hilo hatuna shida nalo, lakini shida inakuja wakati tunahitilafiana kuhusu umiliki. Hilo tu, lakini shida ya kuishi jamii hii na jamii hii, we have no problem.
Ambao nilikuwa napenda nisisitize kuongea ni kuhusu Wayu Forest. Wayu Forest imekuwa gazetted. Ile njia ambayo imetumika kugazeti hii, it was political, community hawajakuwa involved. Kama jamii tumeng'ang'ana kadri ya uwezo wetu kupitia viongozi kudigazeti ardhi ya Wayu. Wayu Forest imekuwa gazetted. Area ambayo imekuwa gazetted ni area ambayo jamii 10,000 inategemea, ni seasonal river area. Jamii zaidi ya 10,000 ndio wanaishi, wanategemea kama grazing land na wanategemea kama area ambayo ni ya kilimo. Imekuwa gazetted, imeleta mtafaruku kubwa sana baina ya jamii na shirika ya forest. Kwa hivyo attempt ya kudigazette, mheshimiwa amesema ilianza na ilifanyika, lakini haijafanyika up to now. Kitu kama imeanza mpaka degazettement haijawekwa katika nini gazeti la serikali ya kwamba Wayu Forest imekuwa degazetted, kwetu sisi ni bado haijakuwa degazetted. Kwa hivyo ombi letu sisi Wayu Forest Committee imekuja ya zaidi ya wabunge karibu 12. Nadhani mheshimiwa aliongoza wabunge wengi sana walikuja na wakatoa recommendation ya kudigazette. Hata mkirudi katika Nairobi mnaweza fuatilia hiyo kitu kupitia bunge na mjue kwamba ile uamuzi iliyofikiwa. So tungeomba sisi, ombi letu kubwa ni kudigazette Wayu Forest. After degazetting, kama itakuwa ni ngumu zaidi pia, sisi ombi letu Wayu Forest ikuwe community forest. Hiyo ndio ombi la wananchi ya jamii ambao imenituma. Nasema hivyo ili kwa sababu manufaa ile ambayo itakuwa inatokana na community forest iende kwa jamii, ili na sisi tuwe tuko na community forest yetu. Swala ya Kalalani, kuna swala mbili ya Kalalani ambao upande ya Kitui ina mimi kama Argamso ni mwakilishi wa jamii na ni mwakilishi wa vijana, ninajua mambo mengi sana kuhusu Tana River. Hola Irrigation Scheme ilitusitiri, ilitutoa katika ile ramani ya vita. Hola Irrigation Scheme, sisi community ya jamii ya wafugaji hatuna benefit yoyote na hii mto Tana. Kwa sababu gani? Sisi tuna depend mifugo. Kama mifugo yetu haikunywi mto Tana maji, tuko na faida na mto Tana? Kwa hivyo sisi malkas zote imefungwa kutoka Milalulu mpaka hapa. Nadhani kuna malka moja out of 19, ni moja peke yake ndio ina exist inafanya. Tumejaribu kuongea kupitia ofisi ya county commissioner, ofisi ya security, malkas zifunguliwe, ng'ombe yetu ishuke mtoni ikunywe maji, haijafunguliwa. Hola Irrigation Scheme ndio inatuokoa, tunakunywa maji, mifugo yetu inasaidika kupitia Hola Irrigation Scheme. Lakini Hola Irrigation Scheme ni scheme ambayo imeanzishwa 1953. Since 1953 ni the oldest scheme. Iko na wakulima zaidi ya 1500 saa hii ambao wanalima, lakini ndani ya Hola Irrigation Scheme area tuko na jamii zaidi ya 6,000 ya jamii ya wafugaji ambao wanaishi hapo. Kuna advantage part ya sisi kutegemea hii irrigation scheme wakati ya kilimo, wakati wa ukame, sisi tunasaidika hapo. Lakini saa hii Hola Irrigation Scheme ile ardhi yao kubwa ambao imebaki, sisi tunaona haina manufaa yoyote kwa jamii, bali imekuwa ni kama kitega uchumi.
Ya baadhi ya wafanyikazi wa irrigation scheme, because kama ng'ombe ikiingia, venye mheshimiwa amesema, sisi tunaitiwa watu wa agriculture, tunaenda tunapiga hesabu Kenya Police. Hapa tuna kazi ingine ni kupeleka ng'ombe polisi na kuzozana tu. Kwa hivyo sisi tunasema yale machache ambao Hola Irrigation Scheme baada ya kuwa revived na President Kibaki ku revive hii after 89 ili collapse hii irrigation scheme, lakini Kibaki akakuja kupitia bank ya African Development Bank, I think, wakatusaidia tukafanya nini, tuka revive hii. Wacha ile manufaa kidogo tunapata kutoka Hola Irrigation Scheme ibaki hivyo. Ile ardhi kubwa hata saa hii imefika Old Town, kwa sababu ni town ya kikoloni, haina plan. Saa hii county government inataka kuplan area, haiwezi expand town kwa sababu area yote ni ya Hola Irrigation Scheme ambao ni sasa ni National Irrigation Authority. Kwa hivyo sisi tunaomba ile expansion tena zaidi, wame expand pia kwa jamii ya wafugaji upande ya pili ya lami, na hiyo issue ilikuwa imesababishwa na ile mambo ya gravity ambao serikali ili initiate na ime expand without even consulting, without even involving community. Kwa hivyo sisi tunaomba sehemu ile ambao wanatumia watumie ile sehemu nyingine, wa release kwa community, wa release kwa county government, development ifanyike.